Sijui kama ni mimi tu. Leo nataka kuaddress all the photographers and all the clients. Come, come, come. Ita kila mtu, ita everyone. 'Cause I don't get why tunafikishwa to the point that sisi photographers tunakuwa tunapewa example, yani tunawekwa the same table na seremala. Kwa wale hawajui, seremala ni tailor. Yani photographer na tailor tumewekwa meza moja, of which I refuse. 'Cause seremala ni story ingine. Oh no. Seremala ni watu wengine tuwawache, na pia tailor ni watu wengine tuwawache, kwa sababu seremala na tailor ni watu tofauti. Najua uliingia box niliposema seremala ni tailor. Anyway, that's a story for another day. Let me get to the point. Utafikaje point useme photographer wako amekuangusha? Na leo nataka kuwa very specifically go for those who do birthday photoshoots. Kawaida tunajuanga birthday photoshoot happens before the birthday, but you'll get a client akona birthday kesho na atakuja kwa studio saa 4 ya usiku, kwa sababu studio maybe ni 24 hours, ama alikupigia kukwambia niko kwa jam na kuja, nataka unifanyie birthday photoshoot. So wewe kama photographer unadhani huyu mtu ananga time, so amepata free time akaamua acha apige photos, nita edit ni msort before birthday ifike. To your shock, anakwambia birthday yake ni kesho na amekuja saa 4 na ana expect upige photos, uedit, umtumie before birthday yake ifike. Hata wewe in real sense, na huyo sio client peke yake uko naye hiyo siku, na wewe unataka kudeliver very quality job. Surely will I get time to do that? And how will I get to the point of sacrificing my sleep na umenilipa pesa ile ile niweze kudeliver in seconds? Don't you think hata nyinyi clients hamko fair? Unajua vizuri birthday yako ni kesho, but unajileta masaa to your birthday. Surely. Na una expect ukuwa umedeliveriwa na umepewa very quality photos by then. Munadhani kuedit ni kupika sembe? Munadhani kuedit it is a walk in the park? Honestly, sioni kama mnakuanga fair. Honestly, this is not fair for every photographer. I want to give you suggestions. If you know you want a birthday photo shoot, you as a client, why don't you show up like a week to your birthday? Kwa sababu birthday ni kitu ina happen once in a year. Na kila mtu anajuanga birthday yake ni lini. Nunua hizo nguo ulikuwa unataka kununua, kwa sababu huwezi zeeka na one week. It's impossible. Huwezi zeeka na one week. Na usiniambie utagonjeka in one week to your birthday. Shindwe pepo, tumeikataa in Jesus' name. So, because your birthday is in a week's time, why don't you get to the point of coming early? Get your photo shoot done, enjoy your positions, enjoy your styles. Tuchague na wewe peacefully. Chagua your best photos. Give us ample time to edit kitu hata ukiweka pale nje inatupatia recommendations. Hatuwezi edit tu kitu kukupea and we need more clients after you. So stop compromising our jobs as photographers. Stop compromising what we do because of your happiness. And bado italeta shame to our business. Honestly, mimi siwezi kupatia kazi sijaedit vizuri ati ndio uweze kudeliver to your birthday. Impossible. Come in time, give us time to edit your photos. And I'm sure in 2 to 3 days, hata ikiza sana in a day, it depends on how our shoot was and how umepata kazi zimepangana na kusort. Na utaenda as a happy client and me as a happy photographer. And through the magic I've done on your photos, niko sure nitapata more clients. But hii kitu ya kutulinganisha na seremala, mara kutulinganisha na tailor, haibambi. Haiwezi bamba at all at all. So, turespectiane, tupeane ample time kwa biashara yetu, because we are the ones giving you your memory.
So let us deliver it the way we best know. So also you clients, mtupe time yetu venye inafaa. Na kila mtu aende nyumbani amefurahi. In connection to that, learn to recommend your photographers. We work so hard. Our equipments are expensive. You just can't come here and start bargaining the way you feel. Na huyo mtu amespend so much on that. Photography is not a joke. Na mwezi fika point unasema, kwanza kuna comment nilikuwa nimeona. Jamaa fulani photographer alipost akionyeshana his equipments, the much amespend ndo afungue studio. Na kuna watu tu wanakuaga tu sijui aje, hata nisiwaambie vibaya. Kuna watu ni kama sense inakuanga haikuangi expected wakijibu hiyo comment. Unawezaje ende uambie huyo jamaa ati sasa utalinganisha kamera zako na Demio? Eh? Mara anasema utalinganisha kamera yako na gari yenye tulibuy 1 million na tunalipisha fare ya 50. Surely. There's a difference between these two things. Eh? Na I wish nitaweza kumake another video yenye mtaweza ku appreciate photography as an art in its own sense. You just can't go around kulinganisha photography na magari, photography na maseremala. Yaani kitu inajamisha. A photographer can never be your tailor. Forget those two things. We are photographers and we do things out of love, out of memory, out of getting you the best moments in your life that maybe you never thought would come out like that. So in a nutshell, appreciate your photographer. Leo enda umutext, enda umsalimie, enda umwambie thank you for the memories, because bila yeye, wachana na hizi smartphones zinawachocha. Kuna memories watu wana create pale nje. Angalia Kapedo. Kapedo is doing magic and he was just there. Ukisikia story yake, Kapedo alikuwa tu msee hapa hapa kule, anabahatisha. All of a sudden akajua, akapewa kamera na akaanza craft yake. Saa hii tunamtaja along other good photographers out there cause ya kujituma. Sasa uende useme Kapedo akueditie photo yako na seconds akutumie, surely. Mbona mnataka ku bring down brands za maana? Brands zimeng'ang'ana. Hii photography yetu si kama ile mnaona pale kwa street wanaedit tu teke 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 wanakutumia. Yes, they are also good in what they are doing, hatukatai. But there's a difference in quality, there's a difference in what we do. So appreciate mtu for the place they are and you will enjoy. I am your number one director, Jao. Kindly like, share this video. And like I always tell you, whoever has a brain, sense is expected.
Expected.